Moja ama nyingine utaweza kujifunza kitu kutokana na huu mkasa ambao uliweza kumkumba Grace kutokana na jinsi ambavyo aliolewa na mwanaume mzungu lakini ni shoga. Nitakusimulia mkasa wote ili uweze kupata funzo kutokana na jinsi ambavyo Grace aliweza kukumbana na changamoto ya kuolewa na mzungu ambaye ni shoga. Grace anasimulia kwamba alizaliwa kijijini Bukoba vijijini huko maeneo ya Misenyi. Kulingana na mfumo wa maisha yake ni kwamba alikulia katika maisha ya kijijini na pia alikulia maisha ya kijijini na pia familia yake haikuwa na kipato kizuri. Kwa hiyo alijitahidi kusoma na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, matokeo ya form 4 hakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo alipata nafasi ya kuja kufanya kazi hapa jijini Dar es Salaam. Aliletwa na ndugu zake ambao yani ndugu zake sio baba, yani sio ndugu wa tumbo moja, ni kwamba ndugu zake wa familia waliweza kumfanyia mchongo akapata kazi kwenye maduka ya simu hapo Kariakoo. Kwa hiyo akawa anafanya kazi pale Kariakoo. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kipindi ipo katika mitandao hususan TikTok aliweza kumwona mdada mmoja anaitwa Belinda. Nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia katika mitandao ya TikTok, wale ambao wanapenda sana kuolewa na mzungu au kuolewa na wazungu, ni kwamba wanamfahamu huyo mdada Belinda. Anasema kwamba baada ya kuona hizo video za Belinda, Grace anasimulia kwamba baada ya kuona video za Belinda akizungumza namna ya kuweza kupata wazungu, aliweza kuanza kuwa na shauku ya kuweza kutaka kupata mzungu, kwa sababu aliamini kwamba ukipata mzungu ni rahisi kubadilisha maisha yako. Na kulingana na kipato ambacho alikuwa analipwa pale kazini, anadai kwamba alikuwa analipwa 150,000, na kulingana na maisha ya nyumbani 150,000 ilikuwa ni hela ndogo kuweza kuwasaidia wazazi wake, kwa sababu pia wazazi wake walikuwa wana watoto wengine. Kwa hiyo imani yake aliamini kwamba akiolewa na mzungu itakuwa ni rahisi kuweza kubadilisha maisha nyumbani. Na kweli akatumia, yani baada ya kumfuatilia Belinda ni kwamba alimfuatia kwa muda mrefu, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri aliweza kufahamu site ambayo ni ya kuweza kutafuta wazungu, kwa sababu Belinda aliweza kuzitaja, akachagua moja, akalipia kiwango fulani cha pesa. Anadai kwamba alilipia 50,000. Baada ya kulipia 50,000 akaanza kutafuta mzungu, na Grace anasimulia kwamba hakuchelewa kwa muda mrefu kwa sababu kuna wazungu ambao wao vigezo vyao ni wanapenda watu weusi. Kwa hiyo alijikuta amempata mwanaume wa kizungu anaitwa Maxi, na huyo Maxi alikuwa ni mtu ambaye alitokea kumpenda Grace kwa jinsi anavyosimulia ni kwamba alianza kumtumia pesa, yani baada tu ya kuchukua namba walianza kumtumia pesa na alionyesha kwamba anampenda kweli. Maxi alikuwa anaishi, Grace anavyosimulia anasimulia kwamba Maxi alikuwa anaishi Marekani, jiji ambalo linaitwa New York. Kwa hiyo baada ya kumwelezea kwamba yeye anaishi Tanzania, Max akalipa nauli akaja Tanzania. Hakika Grace anasimulia kwamba alienjoy maisha kwa sababu yani yule Max aliweza kubadilisha maisha nyumbani, aliyojengea nyumbani, na pia watoto ndugu, yani wadogo zake walipelekwa shule za private kwa sababu yule mwanaume alikuwa na pesa, na pia wazazi wake pia waliweza kupewa pesa za mitaji. Kwa hiyo maisha yakawa mazuri. Hatimaye kweli walifunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa Max akamshawishi Grace kwamba waende kuishi kwao, yani waende kuishi nje ya nchi, kwa sababu Grace alikuwa anapenda maisha bora, aliamini kwamba hiyo ndio fursa, ikabidi akwee pipa aende Marekani. Na kweli alipofika Marekani, Max hakuwa na tatizo lolote kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu na pia alikuwa ni mtu ambaye ana upendo, lakini isipokuwa alikuwa ni mtu ambaye ni msirisiri sana, yani kama nguo zake za ndani alikuwa anapenda yeye kujifulia. Lakini kwa sababu Grace hakuwa amefuatilia mfumo wa maisha ya wazungu, alihisi kwamba ndio utaratibu wao wazungu kujifulia nguo za ndani, kwa hiyo hakujali sana. Kwa hiyo lakini anasimulia kwamba siku moja akiwa ameshika simu ya mume wake Max, ni kwamba aliona message ambayo ilimpa mashaka kwa sababu ni message ambayo ilikuwa imeandikwa Frank, lakini alishangaa kuona message hizo zinaelezea mambo ya huba, yani kati ya mke na mume. Kwa hiyo akashangaa. Kwa hiyo baada ya kusoma vizuri, alisoma siku ambayo wangeweza kukutana Max na Frank, kwa sababu ni message ambazo zilikuwa ni ndefu na pia zilikuwa kama Max alikuwa anamjibu Frank. Kwa hiyo baada ya kuweza kujua kwamba ni siku gani ambayo atakutana, aliamua kuweka simu chini na akaizima, akaendelea na kazi zake. Hiyo siku ilibidi aweze kuwahi mapema kwenda sehemu ambayo Max na Frank wangekutana, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kwa sababu Max alikuwa ameshamtambulisha Grace katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haikuwa ni kazi ngumu kwenda kufika katika sehemu hiyo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya Max, yani ilikuwa ni hoteli ya Max. Kwa hiyo ilikuwa sio changamoto sana kuingia kwenye hiyo hoteli. Kwa hiyo Grace alivyoingia kwenye hiyo hoteli alienda moja kwa moja kwenye kile chumba ambacho Max angekutana na Frank, akajificha akatulia. Na Frank na Max kweli wakaja wakawa wamekumbatiana wanapapasana. Grace anasema alishtuka na alipiga kelele kutokana na kile ambacho aliweza kukiona. Max alishangaa kumwona Grace akiwa chumbani na pia jinsi alivyokuwa uchi na Frank alivyokuwa uchi ni kama mke na mume. Grace anasema kwamba hiyo siku yani ilikuwa mbaya kwenye maisha yake kumwona mume wake anaingiziwa, yani kumwona mume wake anafanyishwa kama mwanamke. Kwa hiyo Grace alitoka mle ndani kwenye hicho chumba cha hoteli akarudi nyumbani akaandika barua kwa mkono wake na akaenda moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege kwa sababu alikuwa na pesa ambazo alikuwa anazihifadhi kwenye benki yake, kwenye akaunti yake. Kwa hiyo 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 siku alikuwa ya pipa akarudi Tanzania na akaamini kwamba huenda kuna kitu ambacho aweza kujifunza kutokana na changamoto ambayo aweza kukutana nayo kutoka kwa Max, na ameamua kusimulia huu mkasa ili uweze kujua kwamba kuna wazungu ambao wao wanapenda kutafuta mwanamke waweze kuolewa, lakini mchezo wao ni wa kuliwa nyuma. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama una ndoto ya kutafuta mzungu, basi jitahidi kuwa makini, kwa sababu wazungu wengi huu mchezo wanachukulia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Grace ameamua kusimulia huu mkasa ili wewe unaisikiliza ambao una ndoto ya kupata mzungu uwe makini wakati unapokuwa unatafuta mzungu. Asante, na kama utakuwa na mkasa wowote hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.